Diva, hongera sana na ndoa jamani. Nimeona vitu online about baba yako kutokuwepo. Is it true? Kwanza, yeah, it's not even true kwanza. Wakati mnaniandikia kuomba ushauri, naomba ni make it clear. Wakati tunaelekea kwenye ile sherehe kubwa kabisa ya tarehe 25 ya mwezi wa 3 2022, guys. Harusi yangu kubwa kabisa, sherehe yake iko chini ya Wasafi Media. Naomba niwafahamishe, Wasafi Media, boss wangu Diamond Platnumz anaenda kunipa sherehe ya ndoto zangu, my dreams. He knows what I want, so he's going to give it to me. I told him I want a beach wedding, so everything is fixed jamani. So ile tarehe 25 ya mwezi wa 3 ndo siku pekee mtaona nimevaa sasa gauni langu la ndoto zangu la harusi jeupe, and team nzima ya Wasafi ndio pekee watafanya coverage. Yani everything is under Wasafi Media. So naomba nichukue nafasi hii kumshukuru boss wangu Diamond Platnumz for the love and support na uongozi mzima wa Wasafi Media for taking over my event ambayo itakuwa ni beach wedding. Invitees ni celebrities wengi zaidi ya 100 watakuwepo. Hiyo moja. About my dad, sipendi kumweka baba yangu kwenye mambo ya mitandao. Namwekaga labda napiga naye picha, lakini naomba niwaambie my dad, he is very okay with mimi kubadilisha dini. I wish I could show you guys maongezi yetu pia. He is very okay with mimi kubadilisha dini, and then he's very okay na mimi kuolewa na Muislamu. As a matter of fact, anampenda mume wangu ambaye ni Abdul, na kuna vitu alikuwa anatania tania. I wish I could show you guys kwamba yani Abdul needs to give me a lot of money kwa sababu pia sijazaliwa kwenye hali ya kutokuwa na pesa and all that to take care of me. Yani he was just kidding kwamba unajua mtoto wangu anavodeka, anavyopenda raha nini, so kama sasa hivi, sio kama Abdul ni mume wangu halali and he has to take care of me fully. Kingine, he is taking care of me fully. Abdul is paying for everything, you guys. Any responsibilities zake kama mume anazitimiza zote. He is overdoing it mpaka anazidisha. Mpaka mimi mwenyewe I'm like, babe, come on, I'm working, I can do ABCD. Lakini anasema no, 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 relax, you're my wife. Wewe ni mke wangu halali kabisa and I'm here to take care of you. Nimeona tena story hiyo sijui Diva, tena mtu sijui alikuwa anasema Diva si mume wake anakaa kwake. Mimi mwenyewe nimekataa kuhama nilipokuwa nakaa kwa sababu pia ni karibu na nyumbani yani karibu na nyumbani kwetu, ni karibu pia na ofisini. Kwa tulivyokaa tukakubaliana kwamba you know what babe, una nyumba nyingine na mimi huku nina nyumba. Unajua kwa sababu he has to take care of two families. So I was like, taendelea kukaa hapa, lakini yeye akasema sawa, nita take care everything else wakati tunaendelea let's say kujiinvolve katika shughuli za ujenzi na vitu vingine in the future, kama ndo tumeoana, lakini from now on I'ma take care of all the bills including the rent, apartment rent, food and everything. Kwa hata kwenye new contract yangu ambayo inaanzia mwezi huu wa pili kuelekea, he is the one paying for everything. Si, yani toka tumeoana, I've never even touched a single cent from myself. He has been taking care of it. So mniache na mume wangu. Nyi mnaongeongea, nyi mnaongeongea, nyinyi mtakuwa mpati kadi za mialiko nyinyi. Aya, kingine what else? Hata angekuwa msukuma mkokoteni, mimi nimempenda mwenyewe, nimemchagua mimi awe wangu wa kufa na kuzikana, na sherehe yetu kubwa kabisa ni tarehe 25 ya mwezi wa 3. So I prefer you guys relax. Mnajua, let's just be positive, eh? At the end of the day, when it comes to love, nimegundua love always wins. Love always wins. Yani penzi kila siku lina shinda. Yani nguvu ya mapenzi ni kubwa kuliko kitu kingine chochote. Lakini I would really like to advise you guys kwamba kwenye maisha, you better stay happy, be happy na be in love. Mimi I'm currently in love, madly, deeply in love. And mtu ananipenda, like I can see and I can feel it. Two people wamependana, watu wawili wamependana, wameamua kwa kitu kimoja na kutengeneza familia na kuja kupata watoto. He is my family. Yeah, hata nyumbani kwetu mamangu mdogo, wajomba zangu wamemkubali kabisa Abdul, ameenda kwetu kabisa you guys, Tanga huko, ndugu zangu wote tumeenda pale nyumbani ambako mamangu mdogo apparently alionilea apparently, ambaye ni mdogo wake mama yangu alifariki, na wajomba. Unajua kisheria iko hivi, let me just make it clear, tunaingia kwenye muziki afu tutakuja kwa advice nyinyi mnaomba ushauri. Mama yangu mimi na baba yangu hawakuwahi kuoana, kufunga pingu za maisha. I hope you guys understand what I'm saying here. So kisheria mtoto ambaye ni wa nje ya ndoa akiwa anaolewa, yeye mwenyewe ndo anachagua nani ampe go ahead ya kumuoza.
Na mimi hapa nilimpa go ahead mama yangu mdogo na wajomba zangu ambao tulienda na Abdul by the way. Wakasema mila desturi lazima zifuatishwe. Abdul did that with his family. Na mshenga wake na baba mdogo na we went there. Apparently I was there as well. We even had dinner that day. Tumerudi nyumbani tumechoka. Hichi tulichofanya jana with Refresh ni pete. I wanted a ring. I told him I want a ring and flowers. I want ABCD. That's what he did. He provided what I wanted for me. Lakini me and him, we got married tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya mahaba ndi ya Zuchu. I got married that day. And the moment nimetoka kwenye ndoa yangu nilienda kufanya makeup. Mi nimefanya ndoa sina hata makeup. The moment nimetoka kwenye ndoa yangu, nimetoka nimeenda kwenye naomba kwanza Kid Lux uniwekee nyimbo ya For Your Love. Yeah, nikimaliza hii story I'm going to dedicate this song to my husband. The moment nimetoka kwenye ndoa nimeenda straight kufanya makeup kwa ajili ya kuhost show kubwa kabisa ya Zuchu ambayo imetengeneza historia in Tanzania and in
Lovey dovey.